Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Waislamu, kama tulivyotangaziana kwamba kutokuwa na kipindi kizuri sana ambacho kinazungumzia masala mazima ya ndoa katika dini yetu ya Kiislamu, na nikasema kwamba watu ambao wanafuatilia channel yangu ya YouTube, basi kuna kitabu kinaitwa Aljannatul Mar'ati, pepo ya mwanamke. Kitabu hichi ndicho kitakachotuendeshea kipindi chetu chote, hasa katika ndoa zetu sisi Waislamu. Kitabu ni hichi hapa, kinaitwa Aljannatul Mar'ati, pepo ya mwanamke. Kwa kipindi hichi hakikisha kisikupite hata siku moja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotuma mafundisho ya ndoa ya Kiislamu uwe wa kwanza kuyapata. Bonyeza neno subscribe, pia comment hapo chini, share video hii ili na wenzako wapate faida kupitia kitabu chetu pendwa cha Aljannatu Almar'ati. Katika mlango wa kwanza leo tutasoma kipengele kinaitwa Ridhallahi fi ridha azauji, radhi za Mwenyezi Mungu kwa mwanandoa, radhi za Allah kwa mwanamke mwenye ndoa. Kipindi chetu kinaitwa pepo ya mwanamke. Ninasoma hadithi mbili leo kinazozungumzia ridha Allah fi ridha zauji, kuridhiwa na Mwenyezi Mungu ndio kakuridhia mume. Mume akikuridhia basi hata Mwenyezi Mungu anakuridhia, lakini kama mume hajakuridhia basi hata Mwenyezi Mungu hakuridhii. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha katika ndoa kwa mwanamke ambaye amekosa radhi za mume wake. Hadithi inasema an Abi Huraira, hadithi imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyuma mraati, mwanamke yeyote, matat, atakayekufa, wa zawjuha anha radhi, hali ya kuwa mume wake yuko radhi naye, basi dakhalat aljanna, mwanamke huyo ataingia peponi. Mwanamke yeyote atakayefariki dunia hali ya kuwa mume wake yuko radhi naye, mume akasema mimi niko radhi na mke wangu, hajanikosea au kanikosea lakini nimemsamehe. Ukifa mwanamke hali ya kuwa mume wako yupo radhi na wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhalat aljanna, mwanamke huyo anaingia peponi. Wakina mama, wanawake, jitahidini kuwaheshimu sana waume zenu, jitahidini kuishi vizuri na waume zenu. Lakini pia wakina baba, tujitahidi sisi kuishi vizuri na wake zetu. Katika ndoa sometime mwanamume ana matatizo na sometime mwanamke ana matatizo, kila mmoja ana mapungufu yake. Lakini sisi leo tunazungumzia pepo ya mwanamke. Mwanamke yote, Mtume anasema ayyuma mraati, mwanamke yote, matat, atakayefariki dunia, wa zawjuha anha radhi, hali ya kuwa mume wake yupo radhi naye, ukifa basi dakhalat aljanna, mwanamke huyu ataingia peponi siku ya Kiyama kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya pili pia Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law kuntu amiran ahadi an yasjuda li ahadin, laiti kama ningeamrishwa, kama nimwamrishe mtu amsujudie kiumbe mwenzake, basi la amartu almraati an tasjuda li zawjiha, basi mimi Mtume ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Angalia hadithi mbili hizi. Hadithi ya pili inasema kwamba Mtume, laiti kama ningeamrishwa mimi Muhammad na Allah kwamba niwaamrishe watu wawasujudie watu wengine au mtu amsujudie mtu mwingine, basi la amartu mraati an tasjuda lizaujiha, Ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Mume ni dhamana kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamke utakapokuwa umekosa radhi za mume, basi hata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala utazikosa. Lakini ukipata radhi za mume, mwanamke wewe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakupa radhi zake. Jitahidi sana kuishi na mume vizuri katika ndoa. Kuna kero nyingi katika ndoa, lakini kuwa na subra. Na wanaume na sisi tuwe na subra katika ndoa. Tutakapokuwa tunapigana magomvi kila siku, tutakosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jannatul mar'ati hii, pepo mwanamke hii, basi hakikisha unaipata kila siku. We mwanamke unayenitazama na mwanamke unayenisikiliza, jitahidi kumtii mume wako na kumheshimu mume wako ili upate radhi za mume na upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukutane katika pati inayokuja. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum.